Kwenye kochi hii baada ya kutokea hizi.
Bwana, mimi niambie kweli, mimi mtu kitu. Yaani mimi kama ndo shoga yako usiniamini sana pia. Nitakukosa. Mimi Zari nilimpiga mwenyewe. Hapo kweli Lady Naka anitupa zake, sijui alikuwa na mambo yake. Unajua Lady Naka binadamu, afu ukiangalia show aliyoiandaa haikuwa ndogo. Let's say the truth. Msanii kama Rayvanny, msanii kama Gigi Money, wote tuna drama tofauti kutoka Tanzania, lakini haya changanya na drama ya Uganda ile mix sound. Mtu kafika ataka champagne, wewe unataka chapati. Ah, mimi nataka Hennessy, kila mtu anataka cha kwake. Dada kama kidogo dishi licheze, unamchezesha ubongo kwanza, unamshake well before use kama mukolin. Kwa unaelewa hiyo, unamtikisa, unaona wasanii vipi? Kwa kuna muda promoter kama alipotea, aliona kivumbi leo kula chuma hicho. Which is kwangu mimi kabaki mbona kama kapotea, ila yeye alikuwa anajaribu kuhakikisha kila mtu yuko sawa, which is huwezi kumfurahisha binadamu. Kweli nimepita disappointments nyingi, which is ila mimi ningepajuaje kule London, kule la nje ya nchi. We, la nje. Na unaambiwaje mtu kama Zari kuongea kwenye kochi si kwamba ameongea tu, mimi ndo nilompigia simu.
Ukamwambia nimelala kwenye kochi.
Zari, where are you? Awe kumshobokea Zari la bwana unalalamika hivi. Boss, where are you? Gigi uko sawa? Nikamwambia mm-mm.
Nimelala kwenye kochi.
Yaani huyu Redina ametuleta huku hako na pesa. Utapitia mengi sana. Are you okay? Nikamwambia I'm not. Nimelala kwenye kochi.
Kumbe ulala kwenye kochi.
Hata kama sikulala kuongea na Zari lazima utie huruma. Wewe unataka kuongea na Zari? Tia huruma. You know they have different benefits. Yaani wewe ana benefit yake kunifikisha London, ila Zari ana benefit yake mimi nikidondoka leo Young and famous Africa. Do you think why? Being close to her. Mimi sasa hata kama wakigombana wachambana tupiane mipira, mimi nakuwa pale. Huyu akiongea. Yaani unajua mimi niko Sijawahi kuacha kuchangia kwao. Zari ndo Lady Nana yani kabisa. Kabisa. Lady Nana amesema yule ndo kiboko baby. Yaani na pray part yangu, which is I don't want to be enemy to anybody. Wao wanachukiana, wanagombana na mambo yao, sijui mkataba wao. Mimi mwenyewe mwana sijalipwa. Aje yaseme hapa.
Kwa hiyo mpaka umerudi Tanzania hujalipwa hata 100.
Sina shida ya hela cause I just sijachukua hela ya mtu mmoja shilingi 100 kutoka hapa Tanzania nichangie wala huko nilipokuwa, which is they really want to do it.
Hujarudi nyumbani.
They really. Mimi hoja paka juu jana nikasema Diva muona Diva kaeka namba hiyo yote, nikasema hey, inafanya kazi.
Utakwenda kuchangia.
Hey, I no, for a famous it can give you two different nini mtazamo. Inategemea na wewe unavyojiweka. Mimi nimejiweka very high quality kama Bobrisky. Too expensive honey. Sasa nikishasema mnichangie nyie, unajua mtu anayekusaidia wakati wa shida na la siku sasa ndo umemkosea. Unajua masemango yenu, tulikuchangia wewe. Mimi wabongo nawaogopa sana, michango si kama sitaki, ila nikifikia stage kweli nahitaji mchango wenu, I'll tell you guys, na waambia tena kama
Sasa Gigi kule kunaishije sasa? Maana umekaa muda mrefu.
nimelala sana kwenye taxi, ajifanya naenda hapo, alafu kule sasa kule siku masaa matatu, alafu kule hamna giza, kila saa mchana.
Zari alichangia nini?
Kwa hiyo najifanya nipeleke pale, nipeleke huko. Kumbe na bye bye time nikiaga mall. Toka hapo naambia mtu twende tukazurure. Nilikuwa mgeni kumwambia mtu twende sehemu fulani, naona kama una enjoy, kumbe wewe sikutaka kuwepo nilipowekwa. Honestly, sikutaka tu kuwepo pale kwa sababu zangu binafsi. Ila sijafanyia ubaya wote jamani. Mimi nang'ang'anizwa. Ila sasa wewe kukaa kwenye nyumba ya mtu, mimi nitakula fegi bro. Nitakula mitungi bro. Naona madogo bro, afu mimi nikimwangalia mwenyewe mwanangu simlimi.